Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasimamisha kazi wafanyakazi wanne wa halmashauri ya wilaya Rufiji mkoani Pwani kwa kushindwa kusimamia kikamilifu uvunaji holela wa misitu na utoroshwaji wa magogo.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema amewasimamisha kazi watumishi hao baada ya kutoridhishwa na utendaji wao katika kudhibiti uvunaji wa magogo na utoroshaji, jambo ambalo limesababisha halmashauri kupoteza mamilioni ya fedha, ambapo watumishi hao ni afisa maliasili wa wilaya ya Rufiji Dr. Paul Igonja, Gaudens Tarimo, Jonas Nambu pamoja na meneja wa wakala wa huduma za misitu wilaya ya Rufiji. Mwandishi wetu Joseph Chewale ana taarifa kamili.
Ya tatu ya ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mkoani Pwani imemfikisha katika halmashauri ya wilaya ya Rufiji, ambapo pamoja na mambo mengine amezungumza na watumishi wa halmashauri hiyo na kutangaza kuwasimamisha kazi wafanyakazi watatu wa halmashauri hiyo idara ya maliasili kwa kushindwa kuzuia uvunaji holela wa misitu pamoja na utoroshaji wa magogo.
Tunasimamisha shughuli zote za uvunaji wilaya hii na utaanza kukusanya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, utaratibu shughuli zote za uvunaji katika kipindi hiki mpaka utapata majibu, na watumishi walio kwenye orodha watasimama kufanya kazi mpaka tutakapojulisha kama watarudi kazini au la. Mtu wa kwanza kwenye kibendera cha kwanza kabisa, Samuel Ambua, simama. Hayupo. Tarimo Defo Nyendo Hede ndio mko kwenye ile orodha. Mkuu wa idara ni nani? Wewe na wewe pia, watatu. Tasimama, takuja kupata taarifa tena baadaye, baada ya kuwa tumewakagua. Kwa idara Nambua, Samuel Tarimo, na hakuna shughuli za misitu tena mpaka utakaporatibu na kupata maelekezo kutoka wizarani.
Katika mazungumzo yake na watendaji hao, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema wilaya ya Rufiji inaongoza kwa uvunaji holela wa misitu na utoroshaji wa magogo, huku watumishi wanaotakiwa kudhibiti tatizo hilo wakifanya kazi ya kukaa ofisini bila kusimamia chochote. Waziri Mkuu pia akaiagiza Wizara ya Maliasili na Utalii kuondoa kizuia cha ukusanyaji wa ushuru kilichopo katika eneo la Ikwiriri kutokana na kushindwa kudhibiti uvushwaji wa magogo yanayosafirishwa kwa kutumia baskeli na pikipiki, na hivyo kuagiza kwamba vizuia ambavyo vinatakiwa kuendelea kufanya kazi ni Kibiti, Jaribu Mpakani na Marendegu.
Mkurugenzi, kufuatilia maelekezo yangu kwa Waziri wa Maliasili na Utalii juu ya kivuko hicho, ile geti, na sisi tulizuia mageti kuwa na mageti mengi ya ovyo. Geti ambazo tunaziruhusu ni zile za mipakani mwa wilaya, kuona bidhaa gani inatoka huko kuingia ndani ya wilaya, ipi inatoka ndani ya wilaya kwenda nje ya wilaya, lakini sio ndani ya wilaya. Ndani ya wilaya ni yale tu yaliyoruhusiwa, likiwemo na Kibiti peke yake. Tutaliacha la mpakani Jaribu kwa sababu lina monitor mali zinatoka Rufiji kwenda nje. Tutaliacha la Marendegu ili kuona mali ya Rufiji kwenda nje. Hili la ndani na mtege naye.
Joseph Chewale, TBC, Rufiji, Pwani.
Moto.